Leo tuna furaha kubwa sana kuja hapa skuli ya Kwarara Secondary School, na hapa Kwarara leo tumepata wanafunzi 600 ambao wapo wanakuja kwa awamu. Kuna wale ambao wanakuja 300 asubuhi na wale ambao wanakuja baadaye mchana. Kwa hiyo tuliowaweza kuwapa wenyewe kwa mkononi ni wale ambao 300 kwa asubuhi, lakini tumepata kuwaachia walimu wao kuwakabidhi baadaye hawa watakaokuja wapate na wao wenyewe. Kila hapa leo tumepata fursa ya kuwapatia kila mwanafunzi mabando mawili ambayo atakawastiri kwa miezi miwili. Tunafurahi sana kuweko hapa kwa siku hii ya leo, na Mungu akitujalia tunaomba tena tuje tena panapo hai na uzima. Na tumetoa azma kwamba kwa wale wanafunzi wote wa shule hapa wanaofanya mitihani sasa hivi wa form 4 watakaopata division 1 tunakuja kuwapa mabunda ambayo ya miezi mitano. Pia tunapenda kuwashukuru sana sana mfadhili wetu ambaye ni Yami Yami.
Naitwa Madam Khadija Sharif Omar, msaidizi mwalimu mkuu katika skuli ya sekondari ya Kwarara. Kwa kweli tumefaidika kiasi kikubwa kwa kupata huu msaada, ingawa tulikuwa tukipata kutokana na wizara inatutayarishia kwenye mfuko wa ZISP, lakini kwa sasa mfuko haupo. Kwa hiyo afadhali tumepata neema nyingine, kumbe watu wengine wapo ambao wanaweza kujitokeza kama kina Asfa Foundation, pengine na wengine watajitokeza zaidi, au Asfa Foundation pengine sio hii mara yao ya mwanzo, tutakuja kututolea tena zaidi na zaidi inshallah.
Tumefurahi sana kwa kupewa hizi taulo za kike kutokana na kuwa hapa skuli kwetu muda mwingine tunakuwa hizi hazipo mpaka walimu watoe pesa, tunakuwa kifupi na kwa hatupati vipi kujistiri. Kwa hiyo tunashukuru sana, asanteni kwa kutupatia, kwa sababu tunaweza kujistiri tena vizuri na kujisafisha ili tusiadhirike watoto wa kike, kwa sababu huwa tunaathirika sana kupitia hivi vitu na hatuwezi kuvipata mpaka tuende kwa walimu, na isitoshe sometime inakuwa hamuna, itabidi mwalimu atoe pesa yake akatununulia ili vipi sisi tujistiri. Kwa hiyo madhali mumetupa hii nini taulo zetu hizi za kike, tutaweza kujistiri vizuri na tutaweza kuishi vizuri.
Nimejisikia vizuri kupewa taulo za kike ili kujistiri tusiathirike. Asanteni sana Asma Mwinyi Foundation.